Nenda kanichimbie kaburi la futi 2 tu, kisha nitakwenda kumtafuta Azumba mimi mwenyewe na nitakuja kumzika.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo haraka iwezekanavyo.
Maneno mengi hayavunji mfupa. Nenda kafanye kazi. Azumba, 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 dawa yako ipo jikoni inachemka, subiri kuinywa tu sasa.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani, vumbi linamfuata.
Shoga yangu Esther, yalonikuta leo ni makubwa.
Ehe, amekuta mambo gani tena?
Si kaka yako?
Kaka yangu?
Ndio.
Haya, kaka yangu kufanya nini wewe?
Wewe leo kanipiga hatari.
Kaka yangu akupiga wewe?
Ndio, fanya kama unaona sura mjua kaka yako 45.
Yaani kwanza nataka nikustopishe. Kaka yangu mimi namjua. Kaka yangu mimi ampigi mtu bila sababu. Haya, wewe kufanya nini mpaka kupiga?
Si wewe kuja kwangu kakako hataki.
Makubwa. Bado anayo yale yale.
Ndio anamwachia leo.
Haya makubwa sasa. Ila pole shoga yangu.
Asante, ila kakako aliniambia hivi, hapendi wewe unavyozurura zurura kutokana na ulivyogandishwa vile na mzee Mbolimboli.
Hauna lolote. Ila mimi ninachojua hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ah, yule kakako 45 nimpeleke wapi? Aje kuniua.
Ah, uwe vipi na wewe bwana?
Aku. Mimi hapa mgongo unaniwaka moto afu niwe naye yule. Anakuja kuniua.
Naijua hiyo.
Haya bwana shoga, wacha mimi niende nikajikande kale maana mgongo unaniuma hatari.
Haya pole. Ila wagomba nao ndo wapata nao.
Mwanafunzi wa vituko,
Jamani, kama kawaida yetu, jambo linapotokea lazima tukae na kuzungumza. Kuna mambo mengi yametokea sana hatujakaa kikao, lakini sasa hivi yamekithiri. Kwa hiyo lazima tukae na kuzungumza. Na agenda zetu ziko tatu tu tutazozizungumzia hapa leo. Agenda ya kwanza, ujio wa Mbolimboli hapa kijijini. Agenda ya pili, kupotea kwa Prince. Na agenda ya tatu, Azumba. Kwa hiyo tutavizungumzia hivi vyote kwa sababu mambo yametuzidi unga, kwa hiyo lazima tuvizungumze hivi vitu. Hatuwezi tukakaa tukavifumbia macho. Kama kutakuwa kuna mtu ana dukuduku lake, naomba alitoe hapa kwenye kikao, kila mtu alisikie na tuweze kufanyia kazi kipamoja. Tunaanza. Nani mwenye dukuduku? Nani mwenye dukuduku? Ay, hapa hapa. Ehe, twende.
Asante kaka. Mimi jamani, mambo yanaendelea kwenye kijiji kiufupi yamenichosha. Yaani yamenichosha kabisa, maana watu tunaishi hatuna amani. Watu tunashindwa kwenda hata visimani kuchota maji kwa sababu ya mzee Mbolimboli. Kama kuna siku hapa juzi tumeenda zetu kisimani, niko mimi na Suzi. Tumefika tukakutana na mzee Mbolimboli. Katusimamisha njiani, anatuambia tumuoneshe sehemu anapokaa Azumba. Sisi hatujamuoneshea, kataka kutufanya kitu kibaya, tukakimbia. Hiyo yote 9, 10. Nilikutana na Azumba vichakani, anaongea na mtu asiyojulikana. Kiali ya kawaida mimi niliogopa nikaondoka. Kwa hiyo hii hali jamani, kiufupi mimi nimechoka na wenzangu sijui kama iliwahi kuwatokea, ila kiufupi nimechoka. Lengo ni moja tu, nataka tujue huyu mzee Mbolimboli kaja kufanya nini kwenye kijiji chetu na anamtafuta Azumba kwa sababu gani? Maana watu hatuna amani.
Tumechoka bwana. Kila siku yeye, kila siku yeye, tumechoka.
Sawa. Tumemsikia Esther alichokizungumza, si ndio jamani?
Ndio, tumesikia.
Sawa. Kama kuna mwingine tena? Twende hapo ni Mwalimu Nyamitondo.
Azumba mwanafunzi, kichwa kiko mbali sana, Karatasi zimejaa ndoto, lakini moyo umejaa hofu kidogo. Azumba anasoma jioni, taa ya chumba karibu kuisha. Anajiuliza, nitafika kweli? Anachora kesho kwenye kona ya daftari. Oh, Azumba mwanafunzi, moyo mchawi, anageuza machozi kuwa dawa ya kusimama. Pole pole, pole pole anapanda ngazi, hakuna jue uchovu wake wa usiku. Azumba mwanafunzi, moyo mchawi, anageuza majeraha kuwa sababu ya kuendelea. Pole pole, pole pole anapanda ngazi, kila ukurasa kuwa nguo ya kesho.
Kaka, ni nini hicho unafanya?
Salome mdogo wangu, nilishakwambia punguza shobo, kushobokea vitu visivyokuhusu. Sawa, umefanya vizuri kuuliza. Hii ni dawa, lakini pia ni kinga. Hii kinga ni kwa ajili ya kuzuia wachawi, vinyamkela pamoja na vibwengo, pamoja na majini ambao wanaweza wakaja kuizuru nyumba yangu au familia yangu. Lakini pia hii kinga ni kwa ajili ya kumzuia huyo mtoto mchawi ambaye anaweza akaja hapa na kutaka kuja kunizuru au kuzuru familia yangu. Akifika tu hapa lazima atanasa. Sawa.
Nimekuelewa kaka.
Mboli mboli, mboli mboli,
Sasa nitatoka mara moja, naelekea kuonana na Koroboi. Kuna kazi nilimpa afanye. Hii dawa utaimwaga kwenye pembe zote za vyumba. Hakikisha unakuwa makini katika kumwaga hii dawa, kwa sababu ukikosea tu ni hatari, inaweza ikakuzuru. Kuwa makini mdogo wangu.
mboli mboli, mboli mboli.
Asante sana Mtemi. Kuhusu swala la Azumba kukisiwa mchawi, mimi na 50% kwa sababu Azumba amekuwa mbovu wa taaluma darasani kwangu, na pia huwa anapokea malalamiko mengi sana darasani kwangu na wanafunzi zake kwamba wanaambia Azumba ni mchawi. Na kuhusu swala la Prince kupotea, 100% mimi nahisi atakuwa ni Azumba, kwa sababu Azumba alikuwa na Prince dakika za mwisho. Kwa maana hiyo mimi nathibitisha kwamba Azumba atakuwa na imani za kishirikina. Mimi nimeishia hapo Mtemi.
Sawa, tumemsikia mwalimu Nyamitondo alichokizungumza, si ndio? Haya, kama kuna mwingine tena mwenye dukuduku nani? Sawa sawa sawa, Mr. Nani Kimbudu, twende.
Kwanza nitanguliza shukrani Bwana Mtemi kwa kuchukua nafasi hii ya kuongoza hichi kikao. Kama ulivyosikia madukuduku ya wanakijiji, kila mtu kaelezea shida zake, lakini mimi nitabakia pale pale. Swala kuniambia Azumba ni mchawi, kwamba eti amempoteza Prince mtoto wa Mbolimboli, hapana, nitapinga hiyo mpaka naingia kaburini, kwa sababu Mtemi, ukiangalia Mimi Azumba nipo naye penati sana. Yaani Azumba ni rafiki yangu. Namfahamu 1 to Z. Na sijawahi kuona kiashiria chochote ambacho kinaweza kikanionyesha mimi kwamba Azumba ni mchawi. Lakini ninachokijua mimi kwamba Mbolimboli ndiyo mchawi na anasumbua watu hapa kijijini, na kama ulivyowasikia wana kijiji hapa amezungumza kwa vinywa vyao kabisa, umewasikia bwana Mtemi. Kwa hiyo swala hili la kuniambia mimi Azumba mchawi, mimi nitaendelea kukupinga kamwe kamwe kamwe, kwa sababu ukiangalia hapo Mtemi, mimi kuna siku moja nilikuwa na dadangu Esther hapa, tumetoka zetu huko Mangaikoni tunarudi nyumbani. Kufika njiani mara ghafla tumegandishwa, hatujui hata sababu ya kugandishwa ni nini na ni nani aliyetugandisha. Hauwezi amini, zimepita kama sekunde 3 hivi tunasikia cheko nyuma, kugeuka hivi mtu ana upara, kucheki sura Mbolimboli, kaanza kutoa macheko yake ya ajabu pale. Akaanza kutuambia hapa, si wewe, mimi nimekuja hapa namtaka mwanangu Prince kapotea. Kwa hiyo nendeni mkafikishe ujumbe kwamba mwanangu asipopatikana kijiji hichi kitageuka kuwa vumbi. Sasa hapo wewe unavyodhania Mtemi, mchawi atakuwa nani? Mbolimboli, Azumba? Na Azumba mimi nipo naye na sije kumuona kwa kiashiria chochote kwamba Azumba ni mchawi. Kwa mimi nitaendelea kulipinga hilo swala.
Sawa, tumemsikia Kimbuda alichokizungumza, si ndio? Sawa, kuna mwingine tena hapo? Kuna mwingine? Kuna mwingine jamani? Ah, sawa. Mr. Sinyimwe.
Kwanza mimi niseme nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuongea.
Mboli mboli.
Jambo la kwanza tunamzungumzia Mbolimboli, Prince pamoja na Azumba. Lakini mimi nirudi kwako Mtemi. Mimi ndio wa kwanza kupinga kuhusiana na uchawi wa Azumba. Lakini kwa kikao hiki, kwa siku ya leo, nimethibitisha kwamba Azumba kumbe ni mchawi. Nilikuwa nakubishia bure, utanisamehe kwa hiyo. Lakini hapa tumemsikia mwalimu amezungumza, mtu wa mwisho kuwa na Prince ni Azumba. Sasa na sisi hapa wanakijiji wote tunajua kwamba Prince amepotea. Tuache hayo, tuje kwa Mbolimboli. Kiukweli Mbolimboli ni tishio, tena ni tishio. Niliwahi kukutana na dada yako hapa, aliwahi kunisimulia kwamba kuna siku alikuwa na huyu Kimbudu, sawa, waliwahi kukutana na Mbolimboli amewagandisha. Lakini pia kadhalika na wewe ulishawahi kusimulia Ulisha kunieleza mimi taarifa za Mbolimboli. Kwa hiyo hapa mimi nachoona hawa watu wawili hawa ndo wachawi wakubwa katika kijiji chetu, na huyu Prince kwa mimi ninavyoona inawezekana Azumba anahusika kwa sababu tumesikia maelezo ya mwalimu wao. Sasa mimi nachoona tutafute namna tujue tunaliwekaje sawa.
Sawa, mengi yamezungumzwa. Tunafanyaje kunusuru hili janga lililotokea hapa kijijini?
Kwa nini tusimfukuze mzee Mbolimboli kwenye hichi kijiji? Maana tumeshamchoka.
Hata useme tumfukuze mzee Mbolimboli, hatutafanya kitu cha maana. Kwa sababu hata kama ukimfukuza ataenda atarudi. Mwaka jana tumemfukuza lakini amerudi. Cha kwanza tunawaza tunafanyaje kuhusu habari ya Mbolimboli ili swala tuepushane nalo.
Tumeyasikia mengi sana jamani. Ehe, Mr. Sinyimwe, tunafanyaje?
Mimi na taarifa pia na wazo. Taarifa ya kwanza, sisi wote hapa inatakiwa tukubali ili wazo ambalo nalotoa. Wazo ni hili, sisi wote inabidi twende kwa mganga au tutafute mganga, ndo msaada wetu. Hatuwezi tukapata msaada, msaada mkubwa ni mganga. Lengo tukajue Mbolimboli ni kipi kilichomleta ndani ya kijiji chetu, na tujue kwa nini Azumba mchawi na amempoteza mwenzake Prince.
Tumemwelewa Mr. Sinyimwe?
Ndio.
Wanakijiji tumemwelewa Mr. Sinyimwe? Ndio. Sawa, tunataka tuwapate au tumpate mtu atayetuwakilisha huko kwa mganga. Nani? Dada.
Jamani, mimi nina wazo. Huko kwa mganga kwa nini usiende wewe kaka Mtemi na wewe kaka Sinyimwe? Ili sisi wengine tubaki majumbani tusubirie miongozo yenu. Au mnaonaje?
Ndio.
Sawa. Tumewasikia jamani hao walopita pia. Tunafanyaje Mr. Sinyimwe?
Hapa mimi nimewasikia na nimemsikia mdogo wako ushauri alotoa. Sasa sawa, sisi tumekubali na tunaahidi kwamba tutaenda kwa mganga, tutafanya vile ambavyo mlivyotaka na tulivyozungumza kwenye hiki kikao. Lakini pia naomba nizungumze kitu. Haya tuliyozungumza hapa yawe siri yetu sisi wote. Huwezi jua mbaya ni nani. Unaweza ukamwambia mtu siri hapa tuliongea kwenye kikao, lakini akawa ndo mbaya huo. Kwa hiyo sisi hapa inatakiwa vitu tulivyozungumza hapa viwe ndani ya moyo yetu, na tunafanya hivi, Mbolimboli tunahakikisha aondoke na Azumba aache uchawi. Tunatokomeza nini?
Uchawi.
Tunatokomeza nini?
Uchawi.
Jino kwa jino mpaka Mbolimboli anaondoka. Mbona mara kwanza tuliweza kumfukuza, tutashindwaje sasa hivi? Mimi kwangu ni hayo.
Basi sawa, na hisi tumemsikia Mr. Sinyimwe. Basi tutawanyike, then tutapotoka kwa mganga tutawapa mrejesho kitu kilichotokea huko. Sawa sawa?
Sawa.
Haya, naomba tutawanyike basi.
Azumba mwanafunzi, kichwa kiko mbali sana, karatasi zimejaa ndoto, lakini moyo umejaa hofu kidogo. Azumba anasoma jioni, taa ya chumba karibu kuisha, anajiuliza nitafika kweli? Anachora kesho kwenye kona ya daftari. Oh, Azumba.
Azumba, usipite hiyo njia.
Kwa nini?
Mbolimboli ameweka mtego, ukipita tu lazima unase, na ukinasa kimekulamba.
Sawa, mimi nimekuelewa na kusikiliza.
Pita njia hii ambayo napita mimi, ili tuweze kuukwepa huo mtego.
Sawa.
Mbolimboli.
Boy,
Naam mkuu.
naona kazi yetu ya kuchimba kaburi haijazaa matunda. Azumba mtoto mchawi ametoka kwenye mtego wetu. Hivyo basi kuna kazi nyingine ya kuifanya. Natakiwa nimwandalie mpango mbadala ili tuweze kumdhibiti. Na ili kaburi ulilochimba tunatakiwa tulitumie kwa ajili ya kafara ya mtoto, na hiyo kafara tutaifanya usiku wa manane.
Sawa mkuu, nakuelewa.
Sawa. Sasa mimi natangulia mizimuni, utanifuata.
Sawa mkuu.
Malizia kuweka sawa hilo shimo.
Sawa sawa mkuu.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo, anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Mwanafunzi wa vituko, tunaogopa, kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi ya